Hello guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Leo nimewaletea tena habari nzuri sana. Je, unawajua ma bridesmaids wa Hamisa Mobetto? Hmm? Ndio hawa hapa, tuwaangalieni vizuri, ni wamependeza. Alafu kitu kingine, hawa bridesmaids sio watu tu watu wa hovyo hovyo, ni watu wenye hadhi zao, watu wenye professional zao. Hawa ni mamis, ndio maana unaona body zao zilikuwa nzuri, body zao zinavutia, hawana, yani wako na miili fulani vya kimiss, cause they are miss. Tuangalieni hapa vizuri mwanzo mpaka mwisho, tuangalieni mmoja mmoja. Unaweza ukadhani they look alike kwa sababu ya nguo zao walizovaa, but they are totally different. Kwa sababu tu wamevaa nguo zinafanana, unaweza ukahisi yule si ndio huyu, huyu si ndio yule. They are different. Tuangalieni hapa kwa wazuri, wamependeza na nguo zao. And I keep wondering, like, hii idea nani aliitoa, like they should collect the misses, they should collect watu wenye hadhi zao na ni wazuri kuwaweka kama bridesmaids. I don't know whose idea was it, but this is perfect and this imelenga pale pale. Ya Hamisa kaweza jamani, hii shughuli yake imekuwa ni pambe, imekuwa ni babu kubwa. Yani Hamisa kaweza, Hamisa kajua kufunika kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa shughuli yake, imekuwa so perfect. Okay, this is the first one. Hii ni siku ya Mahari Day, na kuna picture zake za siku ya reception. Okay, going forward, huyu ni wa pili. Japo kuna wengine hawaja post bado picha zao. Unajua mambo ya photographers bado hawaja release the photos, lakini huyu ni wa pili na yeye ni mrembo sana. Okay, do you know who this is? Huyu ni Priska, alikuwaga Miss Tanzania. Aliwahi kushiriki lakini akawa mshindi wa pili kama sikosei. Na pia ni mnaijua tamthilia ya Tufani, basi huyu ndio Betha. Betha mimi nampenda sana kwenye tamthilia ya Tufani na pia namfuatilia sana huko TikTok na vituko vyake anavyofanya. Huyu ni Lujaina Ahmed, alikuwaga Miss na yeye 2024 to 2025. Na yeye alikuwemo one of the bridesmaids wa Hamisa Mobetto, kapendeza sana na yeye. The next one, Miss Kopwe, Miss Tanzania 2022. Nakapenda pia kakadada ni kazuri kapole, nishai kuonaga interview yake kama sikosei. Na yeye alikuwa one of the bridesmaids wa Hamisa Mobetto. Huyu pia ni Miss Tanzania 2023. Tumwangalieni na yeye.
Huyu ni Fatma Suleiman, also Miss Tanzania 2024 2025. Tumwangalie na yeye. Huyu anaitwa Amina, also ni Miss Tanzania 2023. Ni kazuri ka Black Beauty. Huyu ni Radhia, ni fashion model. Na yeye pia ni kazuri tu. The next one we have Sarah, huyu ni makeup artist, anaitwa Fina's Makeup. Ukienda Instagram ukiandika Fina's Makeup unampata, yeye ni makeup artist. Okay, those are the models katika sherehe ya Hamisa Mobetto mwanzo mpaka mwisho. Kama tulivyoona, most of them ni mamis, ndio maana wako na body fulani hivi amazing, na mwingine ni model, mwingine makeup artist, eh. Umewaona career zao zilivyo, na basi kama umewapenda usisahau kuweka comment yako hapo chini, yupi kakuvutia zaidi kwenye hii harusi ya Hamisa, yupi ka play part yake vizuri, though wote wame play part yao vizuri. Narudia tena kusema Hamisa ameweza, Hamisa kauzima mji. This is so perfect. Harusi ya Hamisa sijawahi kuona harusi kama hii. Kuanzia wasanii mpaka watu wa kawaida sijawahi kuona, hata viongozi sijawahi kuona harusi kama hilo bamba kabisa.